Wapi yanakuhusu?
Humu ndani mwanaume ni nani?
Kuwa mimi mkeo wala wewe kuwa mume wangu hainizuii mimi kutoka kwenda kufanya mambo yangu ninayojisikia.
Wewe kila siku mimi ninakwambia, au marafiki zako wanaokudanganya kuhusu mambo yako ya kipumbavu huko mtaani. Kila siku mimi mke wangu nakwambia, au marafiki zako wanaokudanganya kule mtaani watakuharibia ndoa. Achana nao mke wangu, nakwambia kila siku. Sijui unanielewa?
Hayo mambo ya mimi na marafiki zangu kwanza hayakuhusu. Sawa? Naomba tuelewane. Kwanza tuheshimiane katika mipango nayoifanya mimi. Tuheshimiane.
Rudi hapa, rudi hapa. Wewe rudi hapa. Umekuwa jeuri sana siku hizi zetu. Mwanamke mpumbavu sana.
Karibu.
Asante. Asante.
Karibu.
Asante.
Mbona upo mbali sasa? Sogelea mpenzi wako hapa. Jamani, hujanimisi kwa hiyo.
Nimekumisi mpenzi wangu.
Vipi huko? Mbona umekuja kama una hasira fulani?
Yaani wewe mpenzi wangu wewe acha tu kwa. Yaani yule mwanaume ninayeishi naye. Yule mwanaume huwezi amini ana gubu.
Kwa nini? Siku zote nakwambia achana naye yule. Mimi nataka nikuoe. Kila siku nakwambiaga nataka nikuoe, lakini wewe unielewi. Sijui mpenzi wangu una shida gani? Kwani yule mwanaume ametoa mali kiasi gani mpaka unakuwa mgumu kuolewa na mimi?
Yaani wewe acha tu mpenzi wangu, huwezi amini yule mwanaume mimi kila siku ananifokea, nikifanya hivi ananifokea, nikifanya hivi ananifokea. Hata hivyo kwanza mimi simpendi, sema tu nililazimishwa kuolewa naye.
Wewe vipi kuhusu ile swala langu?
Swala lako hata usiwaze. Kwanza mimi mwenyewe nimekumisi, nimeondoka huko nyumbani yani sina amani, nikasema ngoja niende kwa mpenzi wangu angalau akanipe faraja.
Karibu ndani basi mpenzi wangu. Kwa kuwa umekuja, mimi mwenyewe nilikuwa na ratiba za kutoka, sasa ngoja tu niziainishe ratiba zangu. Twende mpenzi wangu.
Maisha magumu sana sasa hivi. Mke wangu ananisumbua. Ndani chakula hamna. Mpaka saizi hajapika. Da! Changanyikiwa. Kichwa paka kinauma. Kila siku najitahidi kumuelewesha mke wangu. Tunza ndoa yako. Wanaume wamebaki wachache. Marafiki zako wakikudanganya, utapata wapi tena ndoa nyingine? Ah.
Kaka, shikamoo.
Baba, karibu kaka mdogo wangu. Karibu kae. Ulikuwa wapi mdogo wangu?
Nilikuwa kule shambani naangalia mazao.
Sema mdogo wangu, umenikuta katika wakati mgumu sana.
Kwa nini kaka?
Huyu wifi yako da ananisumbua sana.
Kafanyaje tena?
Kanikuta niko ndani, nimetoka shamba. Nimekuta ndani chakula hamna. Nimemuuliza ulikuwa wapi? Anifokea. Yaani wifi yako da.
Na sasa hivi kaenda wapi?
Sifahamu alipoenda. Maana kanifokea tu hapa akaondoka. Ah, napitia wakati mgumu sana. Kila siku namuelekeza maisha hayataki hivyo ya ndoa. Ndugu wangu, mpaka saizi mke wangu hajapika chakula. Saa 8 pitia wakati mgumu sana. Na saizi sijui kaenda wapi. Hivi huwa anashinda wapi?
Kuna mjadala gani mnaojadili hapa?
Hiyo ndio salamu.
Mambo ya salamu hayakuhusu. Mnajadili nini hapa? Mtu na mdogo wake mmekaa umbea umewajia.
Hivi wewe mke wangu, una shida gani?
Shida gani kwa mfano?
Yaani wewe ukienda ukirudi unakuja na foka, ukienda ukirudi unakuja na foka. Mimi si mume wako.
Kwanza nimeuliza mjadala gani mnaojadili hapa?
Kwanza unayemfokea nani?
Wewe umekosa kazi za kufanya wewe? Umekosa kazi za kufanya? Kazi unafiki tu wewe na mkaka yako.
Mdogo wangu kahusiana nini? Yaani wewe kafanyaje mdogo wangu mpaka unampiga?
Sijakuuliza wewe na wewe. Namuuliza wewe, umekosa kazi za kufanya?
Wewe.
Mtoto wa kike unakaa na kaka yako unazungumza nini? Kama sio unafiki ni nini?
Hem, sogea kwanza. Sogea hapa.
Ukiongea hapa sikusikii.
Wewe.
Siuongee.
Niheshimu mimi kama mume wako. Sijui unanielewa? Mimi ni mume wako, unanipandishia sauti mimi. Haujui kama mimi ni mume wako wa ndoa?
Nilikuwa naongea na wewe, kinachokuuma ni nini? Niache anijibu. Wewe nimekuuliza swali. Unafanya nini na kaka yako hapa?
Wewe.
Kazi za kufanya hamna.
Hem, nisikilize kwanza, mimi mume wako. Unanielewa lakini?
Wewe na usinipandishe sauti.
Nitakupiga saa hizi. Hem, mwache mdogo wangu. Wewe unajua sasa katoka shamba, haya umempikia chakula. Kuna chakula chochote umeandaa ndani?
Kama mngekuwa mnajua kwamba kuna kula na kuna kupika, kwa nini msingie jikoni mkawasha moto mkapika?
Saa hizi saa ngapi?
Hebu usinisumbue bwana wewe.
Saa hizi saa ngapi? Wewe umekuwa na jeuri sana sasa hivi eti. Mdogo wangu. Umeona wifi yako? Sijui nimfanye nini huyu mwanamke. Kila siku mimi mdogo wangu nakwambia. Ndoa zina changamoto sana. Umemuona sasa wifi yako.
Odi. Odi.
Karibu tupo mzee.
Asante.
Ah, karibu tupo.
Asante sana mzee wangu.
Ah, karibu sana.
Asante.
Karibu tupo.
Za siku.
Ba, salama. Habari ya ulipotoka?
Ah, salama kabisa.
Karibu tu.
Asante bwana.
Karibu nani tukae hapa.
Ah.
Ah, bwana mimi nimekuita
Eh.
kama rafiki yangu kwenye hichi kijiji.
Eh.
Mimi na changamoto sana kwenye huu mji wangu.
Changamoto gani tena?
Mke wangu bwana ananisumbua.
Nakusumbua tena mke wako?
Huyu niliomuoa mwaka juzi mwezi wa 7.
Na ukatuita kwenye harusi. Changamoto kubwa ni nini hapo?
Ananisumbua sana. Yaani kila siku ugomvi ndani ya uishi.
Ulijaribu lakini kuongea naye?
Nimeongea naye sana na mpaka nilifikia hatua kwenda kwa wazazi wake. Nimpeleke tukasuluhishe nyumbani kwao. Lakini nikakaa nikafikiria, nikuite kwanza yule rafiki yangu nishauri kabla sijampeleka kwa wazazi wake. Ananisumbua sana.